Kwa jina naitwa Kasim Musa Mafuraha. Tupo na msafara mzima wa madrasa wa kituo cha Zimamu Salikina ambacho kinakwenda kufanya mashindano ya Qur'ani na kusikiliza na kuhimiza watu waendelee kusikiliza maneno ya Mungu na kuyasoma maneno ya Mungu. Msafara huu umeongozwa na viongozi watatu. Kiongozi wa kwanza ambaye ndio mkubwa wetu Sheikh Ahmad Muhammad Mawe, lakini yeye yuko nyuma anaendelea kupambana na kuhangaika jinsi gani tunaweza tukatoka maeneo haya pamoja na vijana. Msafara huu pia kiongozi namba 2 ni Sheikh Ahmad Hassan Ibn Mbaruku, naye pia yupo katika kupambana kuondoka katika majanga ya eneo hili. Msafara huo pia unaongozwa na kiongozi wa tatu mimi ambaye msemaji Kasim Musa Mafuraha. Kwa kweli eneo hili kama alivyotangulia kuzungumza mzee wetu Mzee Ali Mpame, yeye kazungumza mengi sana na kaiomba serikali pamoja na wadau mbalimbali ambao wana uwezo wa kusaidia. Maana kusaidia si lazima serikali peke yake, lakini serikali ndio mzee wetu. Tunaiomba serikali iangalie maeneo haya kwa sababu ndio changamoto ambayo inapatikana kukwama magari hapa. Tumekwama tokea saa 8 usiku mpaka saa hizi na bado mvua inaonekana bado haijakata, inaendelea. Kwa hiyo kuna sura ya kuzidi kukwama katika maeneo haya. Maeneo haya ni maeneo ambayo mzee wangu Mzee Mpame anayajua zaidi na ameyaeleza sana. Mimi ni ongezee kwa kuiomba serikali, mzazi wetu, kuiomba serikali, viongozi wetu watazame au watutazame katika eneo hili katika kutusaidia ala kuli hali ili tuweze kupata huduma za kupitisha magari kwa wakati. Ama nikizungumza mengi itakuwa nimemfilishi mzee wangu Mzee Mpame ambaye yeye ndo mtaalamu wa kufahamu mazingira haya na kila mwenye kujua ndo anazungumza vizuri. Mimi niwaombe pia watazamaji wengine na wasikilizaji katika vipindi mbalimbali watusaidie kufikisha matangazo haya kwa ndugu zetu, kwa viongozi wetu ambao ni wapenzi kabisa wa viongozi wetu wakubwa kama Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu huyu tunampenda sana maeneo haya, lakini pia yuko mzee wetu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, naye pia ni mzee wetu tunampenda sana, lakini wako wengi tunawapenda. Hawa tumewateua kuwataja kwa sababu ndio viongozi wetu wa juu. Kusema haya niwashukuru sana na niwaombe pale ambapo nimeteleza kuzungumza munisamehe, lakini lengo ni kufikisha na kuonesha mazingira haya yanawaadhibu sana watu. Hata wakitaka kwenda hospitali basi inakuwa ni tabu kupita maeneo haya. Mpaka hapa niseme yanatosha na kutakieni kila la kheri.